Na tukielekea kule Uchina ni kwamba China imekuwa ikiongeza juhudi zake za kudumisha eneo tulivu la ardhi oevu na kutilia mkazo ulinzi na utawala wa kimfumo. Taslifu kamili ni kwenye makala yetu kuhusu Ifahamu China.
Takwimu za hivi punde zinaonyesha kuwa China ina hekta milioni 56.35 za ardhi oevu, ikishika nafasi ya kwanza barani Asia na ya nne duniani. Miongoni mwao, ardhi oevu 82 zimeteuliwa kuwa muhimu kimataifa na 58 zimetambuliwa kuwa muhimu kitaifa. China hadi sasa imeanzisha mbuga 903 za ardhi oevu na miji 13 ilitajwa kuwa miji ya kimataifa ya ardhi oevu. Tangu mwaka 2012, China imetekeleza zaidi ya miradi 3400 ya kulinda ardhi oevu, huku zaidi ya hekta 800,000 za ardhi oevu zikihifadhiwa. Imefidia zaidi ya hekta milioni 1 za ardhi ya kilimo kwa uharibifu uliosababishwa na ndege katika maeneo oevu. China pia imekuwa ikiongeza juhudi katika kurejesha mikoko ambayo ni muhimu sana kwa mfumo wa ikolojia wa pwani na katika kulinda mwambao dhidi ya upepo, mawimbi na mafuriko. Mwaka 2020, Wizara ya Maliasili na NFGA kwa pamoja walitoa mpango kazi maalum wa miaka 5 wa ulinzi na urejeshaji wa mikoko. Hadi sasa China imepanda hekta 4656 za mikoko huku ikirejesha hekta nyingine 4752 na kufikia nusu ya malengo yake. Mnamo mwaka 2023, NFGA ilitoa viwango vitatu vya kitaifa na viwango vitano vya sekta ili kutoa msaada wa kiufundi kwa ajili ya kuhifadhi na kurejesha ardhi oevu.